Swali lake lilikuwa lina maana kwa sababu ifuatavyo. Zanzibar sio Tanzania. Ndio maana kuna rais, wana rais wao, wana bendera yao, wanakatiwa umeme, si ndio? Kwa hiyo Hanifa alikuwa sahihi. Ila kulikuwa kuna watu hawajamjua. Naitwa Hanifa natokea nadhani kuna watu wamealikwa kimakosa. Hatujui hata shughuli zao hapa mjini. Kiukweli kabisa. Sasa hivi ukimsimamisha kwa mfano kaka Ino hapo, najua kabisa jamaa anaimba reggae. Siku nyingi toka tuko shule ya msingi. Sababu mimi nilisoma international. Kwa hiyo nikawa najua what the meaning of reggae. Ukimwangalia kule Muhsin Mambo unajua sio yupo Star TV. Sasa mboni wewe nani? Ila kingine, siku nyingine mnapokuwa mnachagua sehemu kama hii jamani, hata idadi ya, naomba usipokee hiyo simu atakuwa Jakaya. Muangalie na idadi jamani. Sasa tumealikwa watu 100, wanaume 90, wanawake 10. Alafu umeambiwa kabisa ukimpoti tu dola 50. Watu wameruka bwana. No, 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 no. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Nani mhudumu ndani? Aliyekuja chumbani kwangu kusafisha ndo atasema, sio wewe. Wewe nani? Angalieni zile form zenu zile. Kuna sehemu pale kwa season 2 lunch break. Ile imepita. Chini pale imeandikwa health break. Yaani tunapima ukimwi sasa hivi. DJ Choka usikimbie. Kama bwana kwenye ukimwi tabaki wanne hapa. Uzeni sasa jamani, haya tujitolee. Sifa za kumpata msanii bora wa kike: awe ana mguu, ajue hiki kitu kinaitwa float kwa sisi tuliosoma koo lake litiririke, alafu aende kwenye key. Sasa kwenye key kitasa kiko wapi? Aje Mungu wewe. Alafu kuna watu ndani wana radio call tuelewe usalama au Deloitte. Alafu ina ulipataje itenda dadangu? Azemi kuna kujuana. Ukipiga halo, Naomba tenda ishachukuliwa. Kawai kawai fina kawai. Masudi na Maisha Plus na 1 plus. Ile neno plus ni neno zuri. MPOKI plus. Tapata tena. Afu shangazi Dotnata. Unapamba maharusi, unaimba, unaigiza, wewe kuacha kitu kimoja. Shangazi umekaba kote. Lakini nakutangazia biashara. Huyu shangazi ukitaka kuoa anapika, apiki champagne. Sasa kuna siku alienda kwenye shughuli hamna champagne, kuna boga, aliumia. Ndio ufungue dafu hivyo. Wache kimoja watu. Juzi hata Jakaya kasaini bwana, wafanya biashara wafanye biashara, siasa siasa, ana maana yake. Kwa hata sisi huko chini tuanze kujijenga. Gardner MC, Jahazi, meneja wa machozi, mwasibu. Imefika kipindi kweli. Hapa kuna watu wa BASATA. Kwa sema nilivyoambia watu wapewe viwanja, akasema wasanii wengi wana hela bwana. Tuhesabu mawaziri wenye hela.
Ratio iko sawa? Jamani, ratio mnajua? Sio ratio umeweka mahindi, sio unaongeza ratio kidogo. Ratio ni range between somebody and somebody. Kiingereza wito. Sasa Fina unatulipa saa ngapi? Kuna watu wana matatizo humu, mbona? Usione wanacheka kila mtu hapo, uchotumia akili. Kila mtu umempigia kwa muda wake. Mambo, kuna kitu kidogo tu nimekiandaa kidogo, yani sio kikubwa kivile. Si unajua mimi bado mchanga. Wewe Fina mchanga unanyonya. Hata nikija kulalamika, waandishi msigeuze geuze maneno. Hiyo milioni Fina ananipa, au sigiri wangu ananipa 500,000 kwa mwezi. Masai 300,000 jumla 8. Mbwa peke yake chakula chake Shoprite 200,000. Kwa hiyo unaona vitu hizo hela siishiki mimi napita tu kwangu. Alafu kwenye makampuni ya bia mbona viongozi wengi wachaga? Kaka kabisa hivi ustaafu kwa manufaa ya umma.